Jitu limekaa ndevu zimemsimama kusengenya wenzie. Mimi sijaja kutapeli watu, na Mungu unanisikia, na leo Ramadhani kama tumekuja hapa kuwatapeli watu, Mungu tulaani tufe makafiri. Tumekuja kwa ajili ya kalmatu tauhid ya la ilaha, na nitaonyesheni mfano leo. Nimesema leo tunakwenda kulala vizuri. Kila baba mapema rudini nyumbani leo. Tarawih tumeisha, rudi nyumbani, kwa sababu leo Coca-Cola ataiomba mwenyewe. Hii mshanielewa kumbe? Mama huku wanaelewa haraka. Kwa nini nawaambieni hivyo? Wallahi wa billahi, mnamo usiku wa jana kuamka leo katika kiwanja hiki hiki mlichokaa kulikuwa kuna idadi ya watu wasiopungua 98, watu wazima. Watoto wadogo walikuwepo hapa 53, waliketi katika kiwanja hiki wakifanya yao ili muhadhara usifanyike. Na Newala nzima watoto wote wanaosoma shule Newala akili hawana, hawaelewi. Moja ya vitu ambavyo walivyo navyo katika mji wa Newala ndo wafalme wakuu. Ukifuatilia Masasi, sijui Mangaka, sijui Tandahimba, Newala ndio makao makuu wa rais wa wachawi ambaye amefariki miaka 9 iliyopita. Niseme? Wanaosema shekhe wewe endelea, sema mkono juu. Eti mwanga naye kanyoosha. Sema ni la ilaha illallah. Lakini ndani ya kikao hiki kuna kitu kipo katika mji wenu. Kitu gani kilichokuwepo? Nyinyi hapa asilimia kubwa mnafanya biashara na wafanyakazi, lakini nyinyi ni mapawatila ya wanga na wachawi. Mji huu katika miongoni mwa mambo kuna kitu kinaitwa chuma ulete. Lakini chuma ulete hii inalindwa na mizukule. Ni wala watu wanafuga mizukule, ipo mpaka kwenye biashara na majumba na mashamba yao. We mnafiki nisikilize, we sema vibaya, lakini watu watapata faida kupitia muhadhara. Dawa watauziwa na dua wataombea. Semeni inshallah. Semeni tena inshallah. Semeni tena inshallah. Lakini kitu cha ajabu, mnapambana sana. Miaka ya nyuma mlikuwa mkipata pata viriziki, lakini siku hizi mpaka ukilima ukipata hizo gunia 5 mshukuru Mungu. Na waahidi kwa baraka ya Ramadhani na muhadhara huu, kipo kitu tutafanya katika kiwanja hiki, tutamlilia la ilaha. Kama kweli amesema yeye iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, basi kama kweli Mungu kasema hivyo na hii Qur'ani ni yake, tutamtaja yeye na tunaamini atatusikia na kutujibia. Lakini kushangaza, moja ya vitu vinahuzunisha katika kikao walichokika hapa, walikuwa wakijadili kwamba huyu anayekuja nani na anataka kufanya nini. Habari wakazichunguza. Mwanga anaweza kujua wewe umetoka wapi na kazi yako nini na unafanya nini na una uwezo gani. Mchawi anaweza kukujua, kwa sababu mchawi akifunga safari ana uwezo wa kutoka hapa mpaka Masasi, Mangaka kwa dakika 10 tu kwa kutumia ungo. Ukitaka kujua kazi ya uchawi haina faida, lakini mwanga huyo huyo anatoka hapo asubuhi, anapigiwa simu kuna msiba Tandahimba, anakwenda stendi kusubiria gari ili aende msibani. Yani anakubali kutoa nauli wakati gari ipo ndani. Sasa hii akili, weka hela hata milioni 5, weka na nywele, anaacha hela anachukua nini? Mwenda wazimu sio mwenda wazimu? Maana yake kazi ya uchawi haifai, na uchawi upo. Mtume anasema ijtanibu sab'atul mubiqati, jiepushe moja na kwa idhini ya Allah. Na mfano nitaufanya hapa hapa hapo hapo ulipokaa, nitatumia huo huo mchanga uliokalia. Kuna vitu vya ajabu hapa hapo uwanjani nitauliza. Yani baada ya muda mfupi nitakwambia hapo hapo ulipokaa chota mchanga kidogo tu, alafu utaufunga katika mkono wako. Kuna maneno utakwambia Mungu, alafu nakwambia fumba macho yako, alafu ukishafumba macho ule mkono utauweka katika wanga wabaya hawa. Sema la ilaha illallah. Kisha utagusa katika paji lako la uso, nakwambia fumba macho. Kuna watu watasikia wanaunguzwa, lakini kuna watu afu Bado ulifumba macho unaona nini? Unaweza ukasema nimemuona bibi nani amevaa nani ametembea. Hapa nitawaulizeni inshallah. Tusemeni la ilaha illallah. Jambo likitufurahisha tunasema ho, maana makofi ni ngoma ya Ibilisi. Jambo likitufurahisha mmoja tu akisema takbir tunaitikia Allahu. Sasa nikwambieni, wengi katika mji wenu mmefungwa hapa, wengi mpo, wengi ni vijakazi. Kuna kitu kimoja nikwambieni, mwanga ama mchawi akitaka kuja kukuangia haingili mlangoni wala dirishani. Sehemu yake ya kwanza ni katika paa la bati. Usiku ukilala unasikia kishindo ti, usije ukasema ti kitu gani, ujue mzee nani ndio kashafika. Sehemu yake ya pili ni katika pembe ya nyumba yako. Sehemu yake ya tatu, atatoka hapa mwanga atakwenda sehemu yenye bahari, mto ama sehemu yenye shimo la maji, anatumbukia, anasema nikitoka hapa nitokee kwa mama fulani. Akifika pale anakupulizia kitu kinaitwa usembe uliochanganywa na unga mmoja unaitwa mangube. Akishachanganya anakupulizia wewe, utashikwa na usingizi mkali. Ule usingizi utakaoshikwa nao, alafu anatoka nje anakuita Mwajuma, Salma, Khadija, unamfuata anakupakia kwenye gari yake. Akishakupakia safari, mnaondoka mpaka wapi huko? Shambani Kitangali huko. Mkifika Kitangali anakushusha, mnaingia shambani, anakupigisha eka za kutosha kweli kweli. Akitoka saa hapo saa 10 za usiku anakuweka kitandani, wewe unashtuka, mwili unauma, umechoka, kumbe umetoka kazini. Lakini kuna watu hapa wana matatizo. Matatizo haya wanalala usiku. Nikupe siri moja, kuna kiumbe anaitwa mzukule na hapa wamejaa wengi, na safari wataumbuka, nyewe msijali. Wanga hao wakishawachukua wale mizukule ni ndugu zetu sisi, tunajua wamekufa, kumbe wajafanyaje? Wanga wanakuwa wamewahifadhi katika majumba yao. Mzukule chakula chake ni damu ya hedhi ya mwanamke. Mzukule nguo yake ni kaniki. Mzukule anafanya kazi bodaboda, wala trekta haliwezi kufikia. Mzukule anakaa chumba kimoja wa kiume na wa kike, chumba hiki. Wewe unajua usiku mzima watu wakae wanawake na mwanamke na mwanaume chumba hiki, watatamaniana, sio? Wakitamaniana wale wanakutana kimwili, wakikutana kimwili inapatikanika mimba, ikipatikanika mimba anazaliwa mtoto, wachawi wanamuita Sela. Yule Sela akizaliwa anatiwa katika kinu, alafu anapondwa pondwa, alafu yanachukuliwa jani linaitwa mbahazi. Ule mbaazi ukichukuliwa unawekwa, ikishapondwa inatoka uji uji. Mchawi au mwanga ukimkamata anakuwa anatoa harufu mbaya sana kwa sababu ya mafuta ya mtoto Sela. Mungu anasema kila nafsi itaonja nini? Kullu man alaiha fan, kila kilichopo kitafanyaje? Nani kawahi kusikia kuna kaburi la mzukule hapa? Wakifa wanakwenda wapi? Hawazikwi. Ndugu zetu wanakatwakatwa vipande, wanafanywa sadaka, wanaliwa ile nyama. Nyama inayobaki mchawi haitupi, akiitupa anakuwa amekosea masharti. Anakuja kunako nyumba yako usiku umelala, una miezi kibao hujala nyama ya mbuzi wala ya kuku, unaota unakula nyama, shekhe, unakula paja la binadamu mwenzio. Ndio maana leo wakina baba wengi penati zao hazina nguvu, wakina mama wengi hawasikii ladha ya kunywa soda. Sasa niwaambieni, kuna kitu kesho nitaleta hapa na nitakitumia, na ndio maana kesho nataka kuwaonyesha watu Mungu anaweza. Kesho unapotoka nyumbani kwako, beba kitambaa, kisiwe na kitu chochote, kitambaa tu kitupwe, kibebe, njoo nacho hapa. Kitambaa iko, kuna neno tutalisema, kuna namna tutaifanya. Iko kitambaa ndani yake, ukiwa nacho nitakuelekeza. Ukisharudi nyumbani unakwenda kukilalia. Aliyekuchezea kwenye maisha yako unakwenda kumbaini kwa idhini ya Allah. Tuseme la ilaha illallah. Wewe beba kitambaa chochote, kiwe cheupe cheusi, hatutaki sisi, sio waganga. Wewe kitambaa cha aina yoyote beba, kama mtoto wako naye ana cha kwake. Kiko uliokuja hapa hujapoteza, lakini semeni inshallah. Kesho hapa nitawaonyesheni kuna kitu nitakileta. Kitu gani mtakiona kesho hiyo? Katika maisha yako umehudhuria mikutano yote hujawahi kupata zawadi hiyo, lakini kesho nitakuja nayo na nitaitumia kesho kutoa siri za wanga na wachawi hapa katika kiwanja hiki. Alafu namuuliza, vipi unaendaga kuanga? Ndiyo shehe. Na nani? Mama Kudula. Anakutaja hapa hapa.
Au hamtaki? Wangapi wanasema shekhe tuwaone, mkono juu. Akiwa bibi yako tushushe mikono. Hapo hapo ulipokaa, hapo kwa mkono wa kulia. Sijasema wewe hapo hapo, sio umekalia wewe hujakalia, wote chota kidogo kwenye mkono wako, alafu fumba mkono wako namna hii. Semeni la ilaha illa Allah. Mimi leo kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu nataka muondoke hapa lale vizuri kwa baraka ombeeni na imani. Wale wanaokosa usingizi, wale wanaokosa kulala, kwa idhini ya Mungu kupitia maneno haya watakwenda kupata usingizi huo. Semeni inshallah. Tuseme tena inshallah. Hali ya hewa itatunyima utulivu, lakini kwa idhini ya Mwenyezi Mungu tutafanya dua hiyo, ili mradi leo nikwambie, narudia tena, kama kuna mwanga anaje, kwanza wanga wa Newala wote mataira. Tuseme wanga wote mataira. Tuseme wanga hawana akili. Wengine wanaogopa. Na hapa wanaoona, wewe ulikuwa unasema tena, wewe ndio ulikuwa unazidisha dizisha, si ndio wewe hapa? Kweli. Wewe mtu anaacha kukuchukua chochote anachukua nywele. Sasa si wafu nywele zenyewe wanachukua za sehemu mbaya. Inna lillahi. Huo mchanga utaufumba kwenye mkono wako. Kuna maneno hapa mimi nitasema kidogo tu, nitayasema, lakini utakuwa dawa sasa hivi. Huo mchanga kuna watu utawaunguza huo mchanga. Yaani mtu mwenyewe atasikia kama anaungua, na mwingine ataona kitu. Kuna vitu anaweza akaviona. Unaweza ukaona chochote, alafu nitakuuliza umeona nini? Utanyosha mkono uniambie ulichoona, alafu mimi nitakwambia iko ulichoona. Sijui nimesema bismillahirrahmanirrahim. Sauti ndogo. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. As-salatu wassalamu ala rasulillah sayyidina Muhammad ibn Abdillah sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Ewe Mwenyezi Mungu, ubaya na kibaya nilichofanyiwa, kitu kilichopo mwilini mwangu kupitia udongo huu ndio ulioniumba nao, na huu ubainishe kila tatizo kwa baraka ya dua hii, sheitani, uchawi ukaungue. Haya, mkono wako sasa, naomba asiinuke mtu, tulieni kimya, ugusishe kwenye paji la uso, alafu fumba macho. Kuna watu watakaa kama wanaungua, msishangae ukimsikia mtu anapiga kelele hapo. Huo mchanga tumia mkono, nimesema wewe gusisha mkono wako kwenye paji la uso hivyo hivyo, ukiwa ndani una mchanga. Kuna watu watasikia wanaungua kupitia huo mchanga, na kuna watu watakuwa wanaona. Fumba macho yako. Kuna watu wataona, kuna watu watasikia hali. Mwingine anasikia kama kuna kitu kinaunguza, anaweza akapiga kelele, usishangae. Wewe ukisikia kelele hizo tulia hapo hapo. Umeona kazi? Yaani mchanga umekuwa dawa. Utasikia tu. Mwingine wa kwanza yule pale, utasikia mwingine anapiga kelele analia, kwa sababu unaunguza. Na mwingine anaweza akakurupuka hapo akaruka sarakasi. Gusisha. Ya Allah. Mimi ndo fumbeni macho tu. Wewe gusisha. Ya Allah ya Rabb ya Latif ya Allah ya Manani ya Allah ya Allah nad'uka la nad'u siwaka ila يا ربي قد ضاق النصير وهالنا هل ثم يا إلهي تشتكي أحوالنا يا الله يا من الله سلمنا. Unaona kazi Japo ndo hivyo ninao, sasa utafanyaje? Haya, naomba itoshe, maana itakuwa sema kaona kitu lakini aelewelewe. Nyosha mkono, nyosha mkono kama umeona chochote, usiogope. Aliona ulichoona, nyosha. Umeona kitu, nyosha mkono au njoo hapa mbele nikupe maana juu ya ulichokiona wakati ulipofumba macho kugusisha. Hebu mama, umeona? Njoo hapa na huyu kaka. Haya, hebu mwekee
Nimeona nyota zangu zimekatwa.
Zimekatwa, Viko vipande vipande.
Ndio. Ndio.
Brother, wewe unapambana sana, lakini kufanya kwako ni kugumu sana.
Ndio.
Mungu atakusaidia, atakuelekeza. Dada, umeona nini?
Mimi nafsi yangu naona inalipuka, tunaogopa.
Kwa sababu ya kugusa mchanga tu. Takbir. Dada, umeona nini?
Nimeona vitu.
Mtoto mdogo anasema kaona wachawi. Huo ni mchanga, sijaja nao mimi, nimechukua hapa, si ndio? Na kweli tunatolewaga usiku, wenda mtaani watu wanakuchukia chukia. Uongo kweli?
Kweli.
Inna lillahi. Ni mkubwa, umeona nini?
Nimeona kitu kinatoka upande wa kulia kinaenda kushoto, kama linakuwa kama nyota.
Allahu akbar. Mama, mambo yako yanarudi nyuma, uendelee kwenye maisha yako. Ni mkubwa wangu hapo.
Naona moyo unakwenda mbio.
We mgonjwa. Na mama hapo.
Nimeona watu wanampeleka makaburini.
Huku kweli Newala. Naona watu wanampeleka makaburini. Shida. Njoni hapa. Wapite huko. Haya. Huyu binti mzazi wake yuko wapi?